TETEMEKO kubwa la ardhi lenye ukubwa wa 7.7 katika kipimo cha Richter limepiga mashariki mwa Indonesia asubuhi ya Jumamosi ya leo ya Agosti 15 mwaka 2026 na kuua watu wasiopungua 20 na kulazimisha maelfu ya wakazi wa pwani kuhama. Kitovu cha tetemeko la ardhi ambalo lilitokea saa 11 dakika 58 asubuhi kwa saa za Indonesia katika kina kifupi kaskazini mwa kisiwa cha Flores kilichopo nchini Indonesia, eneo lililoko kilomita 68 sawa na maili 40 kutoka jiji la Ende katika jimbo la Nusa Tenggara Mashariki, kulingana na taasisi ya utafiti wa jiolojia ya Marekani USGS. Tetemeko hilo limesababisha vifo vya watu wasiopungua 20 na sita kujeruhiwa kulingana na idadi iliyorekebishwa kutoka idara ya uokoaji. Nikimnukuu Lucas Lota, mkuu wa idara ya usimamizi wa wagonjwa katika hospitali, ameliambia shirika la habari la AFP kuwa ghafla majengo yalianza kukumbwa na mtikisiko na nikaingiwa na hofu. Wagonjwa pia walikimbia hospitalini. Tetemeko la ardhi lilikuwa kali, nimeona kuta zikipasuka. Mwisho wa kunukuu. Mitetemeko kadhaa ya baadaye ilitokea ikiwa ni pamoja na moja lenye ukubwa wa 6.1 katika kipimo cha Richter. Nikimnukuu Fadhuli Rahman, mkuu wa shughuli za utafutaji na uokoaji katika jiji la Maumere, amesema kuwa kulingana na taarifa tulizopokea, watu 20 wamefariki, sita wamejeruhiwa na wengine wawili wamefukiwa na vifusi. Mwisho kunukuu. Visiwa vikubwa vya Indonesia vinapitia matetemeko ya ardhi pamoja na volkeno mara kwa mara kutokana na eneo lake kwenye pete ya moto ya Pasifiki. Baada ya kuonya kuhusu hatari ya tsunami yenye mawimbi ya nusu mita hadi mita 3 katika majimbo ya East Nusa Tenggara, West Nusa Tenggara na Sulawesi Kusini, mamlaka iliondoa tahadhari hiyo. Nikimnukuu pia Wijayanto ambaye ni mkurugenzi wa idara ya tetemeko la ardhi na tsunami katika shirika la kitaifa la hali ya hewa na jiofizikia, amewahakikishia waandishi wa habari katika mkutano na waandishi wa habari akisema kuwa lakini tutaendelea kufuatilia viwango vya bahari. Mwisho kunukuu. Wakazi katika eneo hilo hapo awali walikuwa wamehimizwa kuhama kutoka pwani au kwenda kwenye ardhi ya juu. Nikimnukuu mkazi mmoja anayefahamika kwa jina la Yohanes Babo ambaye alikuwa sokoni wakati ardhi ilipoanza kutetemeka, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mtetemeko ulikuwa mkubwa. Kwa bahati nzuri tulikuwa tayari nje. Watu walikuwa na hofu wakikimbia pande zote. Tunahama kwa sasa na kujaribu kufika kwenye ardhi ya juu. Familia yangu iko salama salmin, hakuna aliyejeruhiwa. Mwisho kunukuu. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 6.2 katika kipimo cha Richter lilikuwa tayari limepiga sehemu ya mashariki ya visiwa vya Indonesia mapema mwezi Julai bila kusababisha majeruhi au uharibifu mkubwa. Mnamo mwaka 2018 watu 2200 walifariki huko Palu, mji wenye wakazi wapatao 400,000 na mji mkuu wa jimbo la Sulawesi ya Kati, kutokana na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.5 lililofuatiwa na tsunami. Mwaka huo huo matetemeko kadhaa yaliua watu wapatao 550 katika kisiwa cha watalii cha Lombok na katika eneo la Sumbawa ambalo ni kusini kati mwa Indonesia. Na mwaka 2004 Indonesia ilikumbwa na moja ya majanga mabaya zaidi ya mitetemeko ya ardhi katika historia yake kutokana na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 9.1 lililopiga pwani ya kisiwa kikubwa cha Sumatra Magharibi na kusababisha tsunami mbaya iliyosababisha vifo vya watu 170,000 nchini humo na wengine wapatao 50,000 katika nchi jirani. Jina langu ni Hamza Seifu na hii ni Global TV.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakus